Huyu kijana ni kijana yako. Ukweli ukweli si
Sasa unaniwekea siri hiyo miaka yote haki kweli?
Sasa mke wangu, mimi sina siri, sina siri ingine, siwezi
Unaweza kuniwekea siri hiyo miaka yote. Na bado una Na kwa nini una huyu mtoto
Unakana.
mimi niliwaambia hivi, huyu
anakuita baba? Huyu mtoto anakuita baba aje?
Baba, unanikana mbele ya hawa.
naweza hata mchukua, naweza mchukua hata mtu wetu, mtoto wetu tu.
Hapana, sio mambo na kuchukua. Ongea ukweli, sababu sasa kutuambia hivyo ati mambo na kumchukua. Hebu niambie, tuambie siri yenye.
Umekuwa ukimficha wapi?
Wow.
Baby Taka, where is he?
I am okay. In one, Mike. Mike, you're supposed to be very happy. In one, two, three. Mfungue, mfungue.
Babe, Aki babe, I knew you just give me something that is
Aya, three, haya.
You have seen Mike.
Babe, you know. Hata na feel ni kama hii ni a total waste of time.
Weka namba, ni nini?
Hapana, this is a total waste of time by the way. Na hizi ma surprise zako kaa nazo.
Ah ah.
Hata sio lazima nikuwe na gari. Ebu, this is a total waste of time by the way.
Ah ah. Mbona behave hivyo?
Eh? This is a total waste of time.
Sawa.
Na kwani ulikuwa unanipatia nini hiyo kubwa sana?
Hata itakuwa investment, itakuwa investment yangu.
Hmm? Investment ya nini? Unataka nipiganishe hapa saa hii?
Wacha ikae, wacha ikae pande yangu, wacha ikae
Eh, don't do that.
Eh?
pande yangu.
I can do it. Kwa sababu mbona anaona ni kama ni kunifanyia.
Na hii kukosea. Hija kukosea, wewe ndio umenikosea, wewe ndio
Mbona unaona ni kama ni kunifanyia kitu
Ah, so
umenikosea, wewe ndio umenikosea, wewe.
ya maana sana?
network inasumbua.
Uh-huh.
So Mike ndio mtu unampenda kiukweli kabisa, naona mwingine zaidi yake.
Yeah, nimekwambia he's my 911, my only emergency call. Mwenye ako na hii roho.
So hadi sister yako unamjua? Anamjua umesema?
Anajua hadi sistangu anamjua, yani wanajua na fiti.
Eh. Mm.
So hakuna kitu ya kushuku hapo.
Leo wana nguvu wana badi watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, kuniangalia niko hapa na mamake Mishi, kando na mamake Mishi niko na Mishi mwenyewe. Kando na Mishi niko na Daktari Kiboko. Kwa kweli Daktari Kiboko amefanya kazi nzuri sana na hapo hatuwezi kataa. Na pia niko na mzee mmoja ambaye tumekuja tumeketi chini na daktari aliniambia kweli kabisa tuweze kumuita ili tuweze kujua ni vipi vipi mambo yanaendelea. Na kwa kweli niko pia na jamaa mmoja ambaye jina lake bado silijui vizuri, ila sio kesi. So kwa kweli mambo ambayo yamehappen kwenye maisha haya ya mahusiano na mambo mengine ambayo hatungetarajia yanaweza kuhappen yamehappen, ila sio mwisho wa maisha. Na ndio hivyo tulisema ni vizuri tuweze kuketi chini tuweze kusuluhisha kila jambo na tuweze kujua ukweli uko wapi, because daktari mwenyewe amesema ni vizuri tuweze kuja tuketi chini tuweze kuongelea mambo haya because Mishi kwa kweli kitendo ambacho walifanya na mtu ambaye na tena ni nyumba ya mtu ambaye anaitwa Devi sio nzuri. So tunataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, because unajua pia sio vizuri mambo kama ku happen kwenye maisha ya watu ambao wako kwenye wenye ukoo moja, labda ambaye ni relative wa njia hii njia ile. So ndio nataka tujue vipi vipi na tujue vile mambo yatakuwa. Shikamo mama.
Siko sawa kabisa.
Uko salama mama?
Eh, niko sawa.
Lakini you looking like uko sawa nini nini?
Kuna ile mambo ilitendeka, lakini sasa unajua hainifurahishi. Lakini lazima initie masaka.
Wow, pole. Kwaje?
Niko poa.
Uko poa. Na by the way, the best thing is you've vacated the place na that's what we wanted. Daktari pia asante sana kwa kazi yako because uliwaambia watoke na kweli walitoka. Because unajua daktari, wewe ukisema kitu Daktari Kiboko, wewe ni kiboko yao. Na nashukuru sana wewe vile unavyofanya kazi yako daktari.
Yeah. Oh, unajua wangekataa kutoka hapo naye sahii sijui wangekuwa wapi. Unajua mimi siwezi wabembeleza. Ya juu mimi ni kiboko yao. Yeah.
Wow. Shikamoo mzee.
Salama sana.
Uko salama? Na pole kwa kukuita because unajua tumekuita ghafla, lakini pia ni vizuri na nilicoordinate na mke wako hapa ili tuweze kuketi chini tuweze kuongea. Na by the way, huyu ndio mamake, huyu ndio babake Mishi na huyu ndio mume wake huyu. So ndio hivyo tunataka kujua ni vipi vipi mambo yanaendelea, tuweze kujua ni vipi vipi tunaweza saidia. Ni aje bro?
Niko salama.
Bro, you're looking so innocent.
Siko innocent.
Anyway, wewe endelea kusema huko innocent. Anyway, sio kesi daktari. Kwa kweli wewe ndio umesema kuna mambo ambayo unafaa tuyazungumzie because unaona kabisa kuna yale mambo ambayo hayaendi vizuri. Na wewe mwenyewe ulisema kuna vitu ambavyo vinaendelea, mambo ya relative, mambo kuwa kwenye mahusiano ni kitu ambacho kwa kweli hakikufurahisha kabisa. Hebu tuelezee kiundani.
Nikianza mambo yenye niliyaona hayakunifurahisha.
Na ikabidi nitafute huyu mzee mwenzangu ili tuweze kuketi chini tuyatatue. Nakumbuka hapo awali nikiwaambia huyo msichana mdogo na huyo kijana mdogo wakipatikana katika kitendo ya ndoa, niliwaambia hao watu wawili na kama walikuwa wanakaa, walikuwa wanatoka kwa ukoo moja, na ni kama walikuwa wanataka kurukaruka. Sasa imebidi niite huyu mzee mwenzangu akuje tukae chini tuweze kujadiliana na tuwaelezee kama wanaweza kubali ama kama wanaweza jua kitu kama hiyo. Lakini mimi nakwambia roho yangu ikiniambia ni hivyo, roho yangu haijaidanganya.
So daktari umesema aje?
Huyu kijana mdogo ni mtoto wa huyu mzee.
Kusema ukweli, mke wangu kama vile hata vile tumeishi naye hiyo miaka yote.
Baba, surely ati huyu ni nini?
Hiyo miaka tumeishi.
Hata mimi nashindwa.
Isipokuwa ni hiyo safari tu moja na hiyo mambo tulimaliza na sasa tuko pamoja.
Sasa safari gani? Huyu mtoto anaonekana mtoto amefikisha 20 years.
Sasa
Hiyo miaka yote umenyamaza tu hivi. Ama ni relatives aje?
hapo sioni sasa hapo
Nasikia daktari akisema ati yeye ni mtoto wako. Aje? Aje?
haijakuwa, lakini mtoto mkitaka hata tunaweza muadopt awe tu wetu na mambo iwe
Hapana.
Ha?
Ah ah.
Hapana, usiniambie baba uko na roho safi hivyo mpaka unataka kuleta watu kwetu.
Ah ah. Hapana.
Mimi naweza kuchukua, mimi ni mtu wa kanisa.
Hapana, hata sio watu wanaleta kwetu. Aniongee, aniambie ukweli.
Sisi si watu wa kanisa, mke wangu.
Hebu
Tunaenda
Baba, umekuwa
niambie ukweli.
kanisa, tumeishi.
ukinidanganya. Umekuwa hizo
Sasa
Niambie ukweli.
huo wakati wote umekuwa ukitutembelea mimi na mama.
kijana
Kumbe mama yuko peke yake. Huo wakati wote niko na dada na sijui.
sasa kijana sasa wacha niwaambie.
Hapana. Hapana. Hebu babangu niambie ukweli. Hebu niambie ukweli ya hii maneno. Hebu ongea ukweli ndio nijue sasa. Hiyo miaka yote huyu mtoto amefikisha 20 years.
Hapa ninaona kuna mambo
Umekuwa wapi na hujaniambia kitu?
sasa hapa mambo vile iko, ninataka kusema ya kwamba hakuna mambo hapo sasa.
Hapana, tuambie tu ukweli. Huyu ni tuambie ukweli sababu mambo yenye imefanyika ni mbaya sana.
Hapana, mimi hii maneno siwezi kubaliana.
Hebu tuambie ukweli ndio hiyo mambo iishe.
Hii maneno siwezi kubaliana.
You know, mzee, daktari, waambie kitu ambacho pia ilifanyika.
Tuambie ukweli.
Unajua pia, unajua wewe pia unaongea vile sijui unaongea aje because wewe mwenyewe unajua you are supposed to explain to your dad, umwambie what you did is not right, ndio akumbuke, ndio daktari aweze kuwasaidia.
Mimi nataka kujua ukweli. Hapana.
Si mke wangu unanijua vile umenijua miaka hiyo yote tumekaa na wewe.
Hapana, mimi unajua naweza kukujua lakini mimi nimekuwa trusted to you, but kuona mtoto anatoshana hivi ati anaambiwa ati ni relative na ati ni brother yake, hiyo ni kusema nini?
Sisi ni watu wa church. Hiyo hapana, hapo umezidi. Hapo mmezidi.
Baba, huo wakati wote umekuwa ukitutembelea.
Hiyo maneno sasa, hiyo maneno ni ngumu.
Aki bwanangu, ambia ukweli, ongea
Hiyo maneno mimi, hiyo maneno vile
Aje sasa?
ukweli sababu ya maneno
mnaongea sasa.
Unataka
Sasa hii maneno
imefanyika hapa si
kuniambia huyu ni dada yangu?
hapana, hata hatutaki
Ah, umetoka.
Huyu ni dada yangu aje?
hii mambo hapana.
Kaa hapo utuambie ukweli.
Mzee, keti chini tuongee.
Sasa
Kaa hapo, hebu niambie ukweli. Mimi ni bibi yako.
Hebu patia daktari nafasi aongee.
mzee we daktari.
Ngoja kidogo mzee.
Hii maneno hapana.
Hapana, hii
Hapana.
Nataka
Patia daktari nafasi aongee tafadhali.
mzee, nataka useme ukweli. Huyu kijana ni kijana yako. Ukweli, ukweli si
Sasa unaniwekea siri hiyo miaka yote haki kweli?
sasa mke wangu mimi sina siri ingine.
Unaweza kuniwekea siri hiyo miaka yote? Na bado una kwa nini una huyu mtoto anakuita baba?
Siwezi mimi niliwaambia hivi.
Huyu mtoto anakuita baba aje?
Huyu naweza hata mchukua, naweza mchukua hata mtu wetu, mtoto wetu
Baba, unanikana mbele ya hawa.
Hapana, sio mambo na kuchukua.
tu.
Ongea ukweli sababu sasa kutuambia hivyo ati mambo na kumchukua. Hebu niambie.
Hapana.
Umekuwa ukimficha wapi?
Tuambie siri yenye umetuficha kama familia.
Sasa mimi hata kama kungekuwa na mambo.
Haya mzae, mzee, nataka sasa nikwambie ukweli ama useme ukweli mbele ya watu, na ukikataa kusema ukweli
Tuambie ndio inaponya tu.
Tuambie ukweli.
Baba, sema tu
Hapana,
mimi
ukweli, ukweli mtupu.
hakuna mambo hapo, hakuna.
Ah, mzee keti chini kwanza tuongee.
Ai, hapana.
Mzee unajua huwezi
Kuna
Hapana, wacha kuenda
anza ku
maneno mimi siwezi.
sababu sasa. Mbona unataka kutoroka? Hebu tuambie ukweli.
Hapana, hivi mmeniharibia maneno hapana.
Sema tu ukweli, hii mambo hii.
Hii maneno imenichanganya.
Hapana, wacha
Hata
Mzee, hakuna mahali unaenda.
usiende, usiende, usiende.
Hakuna mahali unaenda mzee.
hapana, mimi hii
Tu baba.
Kaa hapo baba.
mambo hapana.
Waambie tu kweli.
Lazima ueleze.
Waambie tu kweli.
Siwezi kubali, siwezi kubaliana.
Baba mimi, hebu wewe ni bwanangu. Hebu niambie sasa ukweli.
Sasa mke wangu, sasa hiyo miaka yote tumekaa nawe, ushaona nikikudanganya, ushaona nikifanya mambo, ushaona kitu kama hiyo imetendeka.
Niambie ukweli. Mimi naweza kuwa sioni lakini uko na mambo yako unafanya huko siri siri. Unaweza kuwa unafanya mambo yako chini ya maji.
Sasa ni hapana.
Huyu mtoto ako na 20 years.
Sasa
Huyu and above huyu.
Baba, sikiza, tuambie tu.
Huyu ni dadangu huyu.
Tuambie tu.
my daughter,
Hebu niambie.
Mzee,
my daughter, hiyo wache mambo.
Kuniita dadako wewe.
can I explain for you? You know, it's good to explain to you because that's why ndio maana tumekutafuta. You know, huyu kwanza daktari alivyosema, mulifanya kitu inaitwa, walifanya kitu ambacho kinaitwa tendo la ndoa.
Yeah.
Na by the way, ashakumsima tu walipatana kwa kitanda wakiwa wamekwamana. Unajua ni vizuri nikwambie mzee, na kama mama hajakwambia hiyo story basi mimi ni vizuri nikwambie. Unajua pia
Sasa hiyo tu inastua.
Hapana.
Acha Nikwambie hiyo ndio inanistua sababu huyu kama ni brother yake, hii ni mambo gani kwa familia?
Sasa unajua
Huyu mzee ameniwekea siri miaka yote ya sasa.
Yes, daktari.
Mzee.
Hiyo miaka yote umekaa
unajua maisha hii
Baba, hapana,
uniwekea
maisha
hapana, huo wakati wote umekuwa ukituficha.
hiyo maisha hii maisha sasa, unajua maisha inakuwaga na maneno mingi, lakini sasa mimi sielewi.
siri. Maneno gani hayo? Huyu mtoto wetu huyu umekosa kutuambia ukweli.
Sasa hii mambo mmekuja kuleta hapa sasa, huyu daktari huyu.
Unaenda unapatana na mtoto kama huyu.
Sasa hii maneno imetoka wapi daktari?
Mzee, nataka nikusaidie. Oh, na usipokubali kusaidiwa utaharibu boma yako.
Hebu ongea ukweli tusaidiwe na daktari.
Sasa
Ongea ukweli baba,
Kweli tu, ongea tu kweli baba.
namna gani sasa? Namna gani?
unaiweka ya nini sasa kwa familia?
So kama ukikataa kukubali, boma yako itaharibika.
Ai, mimi hapa mke wangu sasa, mke wangu
Kwa saa hii,
Hapana, hapana.
sasa usiweke
Huyu mtoto ni mtoto mkubwa sana.
nyamaza.
Nyamaza, patia daktari
Nyamaza.
Huyu mtoto
nafasi.
Hey.
Ongea tu kweli baba.
Oh.
Mam, tulia.
hii mambo hii mambo sasa
Hapana, baba, surely mbona hukutuambia hii mambo yote?
Na mbona usingetuonyesha familia?
Sasa ona ni mambo gani imefanyika.
Mbona hukutuonyesha familia?
hapana, hapa hii mambo sasa
nakwambia, huyu mtoto sasa saa hii, huyu si mtoto mdogo, anajua chenye anasema, anakuonanga kwao. Unaenda kwa mama yake. Eh?
Unakujanga kwetu.
Anasema vizuri. Anasema unataka kuniambia huyo mtoto hakujui vizuri? Hakufahamu?
Wacha nikwambie. Unajua huyu msichana wako na huyu kijana wanakuanga marafiki.
Hii mambo si hata hii mambo ni ngumu sana hata si
Umewahi ambiwa walipatikana wakiwa kwa kitendo ya ndoa.
hii mambo sasa ni ngumu hata kwani ilitendeka
Sasa
Ongea ukweli tusaidike ma.
Kweli, unajua anasema kweli.
niambieni hiyo mambo. Unajua sasa hii mambo ni gumu, mnaleta
Aki baba Mish. Sasa kama
Mtu kama
mambo.
ungenificha trusted wife to you.
huyu hatungepatikana na yeye kwa mambo kama
Have been a trusted wife to you.
Ni kweli,
Na wewe
hayo.
ni kweli na unajua
unaenda unapata watoto huko nje. Umepata wengine wangapi?
hapana, sina mwingine mimi isipokuwa ni ile wakati mmoja, na nilikuwa na sisi ni watu wachache na tunasameana, tulisameana, hakuna watoto sasa,
Hebu niambie. Hapana, niambie uko na watoto wangapi nje ya ndoa? Sababu huyu mtoto ni mkubwa sana. Labda kuna wengine hata wazee wakubwa kuliko huyu sasa.
hakuna watoto
Hata
Mam, tulia, tulia,
wengine. Mke wangu
tulia hapa Mish, hebu nyamaza.
tulia, tulia.
mke wangu sasa, hii mambo sasa imezidi.
Hapa nyamaza, tuongee na bwanangu sasa. Utanyamaza.
Hii mambo sasa
Baba, ongea tu
Nakuuliza.
hii mambo
kweli, ongea tu kweli hii mambo.
Huyu kijana, huyu ni kijana mkubwa.
imezidi, sijui namna sasa huyu daktari alitoka wapi huyu?
Aliniambia anaitwa Felix.
Nini hiyo maneno ilitoka wapi?
Kitambo nilikuwa naona, niliona hii picha inaenda kuka, huyu
Hii
Oh,
mtoto ni familia.
maneno ilitoka wapi?
nataka nimsaidie.
Nilikuuliza hiyo picha ni ya nani na huku niambia.
Eh.
Oh, hebu ngoja mama, ngoja,
Hii picha gani?
Daktari.
ngoja.
Tulia mam kwanza.
Picha sasa si picha inaweza
Nataka nimtibu.
Eh.
Oh, amekataa kukubali mbele yenu. Sasa mimi nitafanya akubali.
siwezi.
Mimi
Uta
Kama hawezi kubali lazima akubali.
sitambembeleza.
Hapana, ungetuambia hii mambo yote.
Hebu niambie.
Pana sasa mimi hii mambo imenikata, imenizidi hata
Surely
Unaenda wapi?
Hakuna, unaenda wapi baba?
Mzee, mbona behave hivyo?
Unaenda wapi?
Unaenda wapi? Kuja
unaenda wapi?
Kuja baba.
turudishe hii maneno sasa.
Hebu
Mzee, mbona behave hivyo?
Bwanangu, unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
Mbona behave hivyo sasa?
Unaenda wapi?
Hapana, hii maneno siwezi kubali. Mimi nani huyo?
Aki bwanangu, unaweza fanya hivi?
Wapi?
Unatuacha mbele ya unatuacha hapa sasa.
Hapana.
Niko na dada hizo miaka zote na hujai niambia.
We, hebu cut your camera bro.